Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watu watatu na ng'ombe watano wameuawa kwa kukanyagwa na tembo kijiji cha Ngumbu na Mirui wilayani Liwale mkoani Lindi. Tukio hilo limetokea Agosti 25 kwenye nyakati tofauti wakati walipokuwa wanachunga ng'ombe maeneo ya mto Mbwemkuru. Mkuu wa wilaya ya Liwale Sarah Chiwamba amesema kuwa idadi ya tembo imeongezeka, hali ambayo inasababisha kurudi kwenye njia zao za zamani.
Pita. Tembo wamekuwa wengi sana katika wilaya ya Liwale. Kama nilivyosema, wilaya yetu ya Liwale imezungukwa na misitu ya Selous. Kwa hiyo kwa sasa hivi tembo ni wengi sana. Tunashukuru wahifadhi wetu kwamba kweli wanafanya kazi kubwa ya kuhifadhi, lakini imepelekea sasa tembo kuzaliana kwa wingi, na hivi ninavyoongea nimepata taarifa kwamba kuna wananchi watatu wamekanyagwa na tembo na wameuawa katika kijiji kimoja kinaitwa Ngumbu na Mirui. Lakini nilivyochunguza ni kwamba wale wananchi wako sehemu ambayo inaonekana ni malisho ya tembo.
Kaimu afisa muhifadhi Selous Liwale anasema tatizo la wanyama na kuzagaa tembo ni kubwa kutokana na wakulima na wafugaji kuvamia maeneo ya njia za tembo.
Na sasa hivi karibuni tembo wameua watu wengi vijijini kutokana na baadhi ya watu kuwa wanatumia maeneo yale ya zamani ambayo tembo walikuwa wanapita, ambao sasa hivi wamefanya kama sehemu ya kilimo. Na tembo wale wamekuja kwa ajili ya kutafuta maji na chakula. Kama hii juzi aliyeuawa Mirui, aliuawa kutokana na mifugo yake alipokuwa amepeleka kwenye maji, ambao sehemu hiyo tembo wanatumia kunywa maji na tembo nao wako sehemu hiyo hiyo. Kwa hiyo walipokutana nadhani katika zile taharuki wakikimbizana, yule akadondoka akagongwa akakanyagwa na tembo. Kwa hiyo kwa hali ya tembo sasa hivi wilayani nadhani imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Akizungumza kwa niaba ya wafugaji, amewaomba wakulima na wafugaji wote wabaki kwenye maeneo yao waliotengewa ili kuepukana na migogoro na madhara mbalimbali.
Nawasihi sana wafugaji wenzangu tukae kwenye maeneo ambayo tuliyotengewa